Mara baada ya kuwepo kwa mgogoro wa muda mrefu unaohusisha Yanga dhidi ya Feisal Salum Feitoto wa kimkataba, ambapo Feitoto mwenyewe amedai imevunja mkataba kwa kufuata taratibu zilizokuwa zimewekwa katika mkataba wake, lakini Yanga wakisema kwamba mchezaji huyo hajafuata taratibu na yuko bado ndani ya mkataba. Na jana alifika katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, na leo ilitegemewa itoke hukumu, lakini taarifa ya shirikisho la soka Tanzania TFF imetoka inasemeka hivi: Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Mara baada ya taarifa hiyo kutoka, kila mmoja amekuwa na mtazamo tofauti, lakini mmoja kati ya watu ambao wametoa maoni yao ni mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari. Usiku wa jana, Jemedari kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter aliandika ujumbe huu hapa: Feitoto updates. Maneno mengi yanaendelea, ukweli ni kwamba kamati inakutana kuziangalia hoja za pande zote mbili kisheria ili kutoa hukumu. Ngoma mbichi, hakuna upande una uhakika na lolote bado, maana kila mmoja anataja kasi kama suluhisho. Pamoja na yote, bado kamati inaaminika, kazi kwao. Nyingine akaposti, wajumbe wa kamati bakini na maamuzi yenu hadi asubuhi kama mlivyokubaliana. Hakuna siri kwenye mpira, kila kinachoendelea na hayo msimu mnayopigiwa yanajulikana. Viongozi waacheni wajumbe watende haki bila kuwa influenced, tusogeze mpira wetu. Mkimaliza kuongea nao wanasema yote, kwa maana kwamba kulikuwa kuna watu ambao wana influence kuhusiana na hiyo. Akaendelea kwenye caption, simu za usiku usiku alizokuwa anapigiwa mchezaji zimemia kwa wajumbe. Wajumbe kuweni makini, mpira huu hakuna siri. Kama hivi manane ya usiku tunapata taarifa za uhakika kuwahusu. Kuweni makini, simamieni haki bila kuonea wala kuupendelea upande wowote. Mpira wa nchi hii unawategemea sana sana sana. Bin Kazumari, the voice of voiceless. Leo mara baada ya taarifa ya TFF kutoka, Jemedari ikauliza maswali ambayo yanaacha utata kutokana na namna ambavyo taarifa ya kwanza imetoka. TFF yamesema Feisal Salum ni mali ya Yanga Sports. Kama uamuzi kamili utatolewa Jumatatu, huwa leo ilikuwa na haraka gani? Unaitwaje kitaalamu? Justice hurried is justice buried. Kuharakisha haki ni kuzika haki. Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Hayo ndio maoni ya Bin Kazumari, lakini hukumu kamili inasema itatolewa Jumatatu. Kwa hiyo hii bado inaulizwa ni nini kama sio hukumu. Hii ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.